Boy, kijana mzuri kutoka sehemu ya Kenya. Kwetu hapa mnajua kwamba kuna mambo mengi, mengine yametendeka, mengine mnayasikia, wengine mnatazama runinga, lakini nataka nikwambie ndugu yangu, wewe dada yangu, mahali popote ulipo, usiwe na hofu, usiwe na tetemeko la moyo, usisangae na wala usijiulize maswali, maana mengi ambayo utajiuliza utakosa majibu. Mambo mengi ambayo utajiuliza utakosa majibu, lakini kumbuka, yuacha sana, yuacha upesi, na kila jicho litamwona. Unapoambiwa kwamba Mungu anakuja, usifikiri mtu wa kawaida tu, usifikiri Mungu ni mtu wa kawaida tu. Unaposikia kwamba jicho litamwona, kumbuka Asia tuko na Amerika, tuko na Kenya ambayo ni Afrika. Kila jicho litamwona. Kila jicho litamwona. Kwa hivyo Mungu ni mtu wa ajabu sana. Anaposhuka hapa kwetu, kila jicho litakapomuona, hebu niambie. Hebu niambie. Kila jicho litamwona. Ukipenda sana, kuna wimbo wangu ambao unaendelea kufanya vizuri sana sasa hivi ndani ya YouTube. Huo wimbo unasema umekata tamaa, umekata tamaa, uweni macho. Umekata tamaa, andika Geoffrey the Prince, umekata tamaa. Ni wimbo ambao utakupatia tumaini, ni wimbo ambao utakupatia hope, ni wimbo ambao utakupatia majibu ya sasa. Ni wimbo ambao niliimba mwaka 2017, lakini ukiona na yale ambayo yanatendeka wakati huu utaona kwamba ni mambo yanaenda sambamba. Wimbo huu ambao nimeweka hapa chini unaoimba pole pole, niliweza kuimba kitambo, na ni wimbo ambao ulikuja kwa ndoto tu. Wakati nimetoka kazi yangu ya watchman, nilikuwa gateman, nikatoka kule nikaenda nikafika kwa nyumba nikakunywa chai, nikasema wacha nilale. Kufika kitu saa 6 mchana nikawa nimeota wimbo huo na nikatoka kuandika. Na nilipoandika yale yote ambayo nilikuwa nimeyaota, nilipata kwamba nimeandika. Na ikawa sasa niende kwa studio kurekodi. Na ikifika tena saa 6 hiyo ndio huyo producer akaniambia ukuje saa 6. Ukuje kurekodi. Ndio nikashindwa mbona wimbo ilikuwa ya saa 6 na nikarekodi saa 6 mwaka 2017. Lakini ukifika mwaka huu ambao umesikia yale ambayo yametendeka katika nchi yetu ya Kenya, unapopata ndugu zetu ambao waliweka tumaini na imani yao katika dini na katika mafundisho ya dini wamekufa, ndipo saa huo wimbo nimeambiwa wakati wake umefika. Nimeambiwa kwamba huo wakati wake umefika, na kuna watu wengi wanadanganya kwamba ni sauti imesema. Nataka nikwambie ni mandugu ama wale ambao wamekwisha kusikia huo wimbo na walikuwa wameweka. Mimi nilikuwa nimeusahau. Niliweka pale YouTube nikawa nimesahau, lakini nikapata watu wakiniambia, "Bwana usikate tamaa, yale mambo yako yamefika." Nikamwambia kwani kuna shida? Akaniambia kuna wimbo ambao umesema kasa mwendo. Nikamwambia kweli kuna wimbo. Akaniambia wakati wake ni sasa. Kwa hivyo ninawaambia nenda pale YouTube ili muweze kuona huo wimbo, utatutia nguvu na mimi ninapoendelea kumwomba Mungu wetu asiye juu aliye juu, ili aendelee kutufungulia, atupatie kibali tuweze kujua na kufahamu haya maneno. Kwa maana sisi tuliimba kwa wakati ule, kwa maana ni wimbo ambao umekuja na tunashukuru, na kisha baadaye tukaweka pale ukawa unaburudisha, unaelimisha, lakini kama imefika ni wakati wake saa hizi, mimi sisemi kitu. Niite Curtain Boy. Kwa hivyo nimechange siku ya leo, niite Curtain Boy. Wewe ni mtu wa maana sana, usijidarau. Wewe ni mtu wa maana sana, usiwahi kujidarau, na awai yeyote asiwahi kukudarau, asiwahi kukudarau wala kukuchekelea. Kama ulienda mrama mahali, kumbuka Mungu ako njiani anarekebisha. Tunaye Mungu mbinguni anayejibu maswali na majibu ambayo yamekosa maswali. Alo, asante sana, barikiwa sana.